Ilihesabika miezi zikahesabika siku ndani yake, zikiwa ni wiki na majuma. Hivi sasa yamesalia masaa kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 19 ikiwa mwezi ni wa 10 mwaka 2024, msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25. Ni Simba Sports akiwa dimba la nyumbani kumkaribisha Young Africans ambaye atakuwa ni mgeni wa mchezo. Mchezo wa 6 kwa Simba Sports, lakini 5 kwa Young Africans. Nipo na Mikoi Almando KISUGU kupiga naye stori na kuzungumza naye mambo kadha wa kadha yaliyopita na yale anayotarajia kuona kutoka kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Wisport. Na hapa tupo Posta jijini Dar es Salaam. Mikoi Almando KISUGU, hali gani?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na afya njema.
Uko vizuri kaka?
Kabisa kama ulivyoniona, nimeamka salama na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wiki ya dabi ilitawaliwa na mchezo wa timu ya taifa, lakini tumerejea sasa kwenye utawala wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo kama yamepoa poa hivi Mikoi KISUGU, si kawaida ya Simba Sports wanapokuwa na mchezo, hususan jambo linapokuwa nyumbani kwao, kuwa na ubaridi huu unaouona.
Hatuko kwenye ubaridi, isipokuwa tuko katika mawindo. Na siku zote asili ya Simba alipotaka kwenda kuwinda na alipotaka kuwa na jambo lake, Simba hatakiwi kunguruma sana, kwa sababu akinguruma maana yake wanyama wadogo wadogo watafanyaje? Watakimbia. Kwa hiyo ukimya wetu, mimi naamini hatuko kimya, isipokuwa tunaendelea kujipanga zaidi kuona namna ambavyo tunakwenda kufanikiwa juu ya hii mechi. Ni mechi nyingine, ni mechi sana ya Kiswahili. Ni mechi ambayo inahitajika kwenda kucheza Kiswahili Swahili sana hii. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa namna moja au nyingine. Mimi naamini kama jinsi ambavyo mnavyojua waandishi wa habari, timu imeingia kambini kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanajeshi ambao watakwenda kutuwakilisha kwenye picha mita 100 wako vizuri, wako sawa sawa. Sasa hivi wanajeshi ambao tunapambana nje ya uwanja tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunaendelea kujipanga. Kwa hiyo mechi haijapoa na wala mechi sio tulivu, isipokuwa waandishi wa habari jueni kwamba Simba anajipanga ili kuona namna ambavyo anakwenda kukamilisha jambo lake.
Wanajeshi wa nje ya uwanja mmepewa kamati zipi kuhakikisha hii shughuli mnamaliza kwa furaha, sherehe inafana uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza inshallah wana Simba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe tarehe 19, furaha ipo. Nimesema ni mechi ya Kiswahili Swahili, nasi tunakwenda kucheza mechi Kiswahili Swahili.
Na wewe pia Mswahili.
Nami Mswahili, na siku zote Waswahili wanasema usiache mila yako na desturi yako. Tutakwenda Kiswahili Kiswahili kwa namna ambavyo wao walivyokwenda.
Kamati ipi sasa Mikoi KISUGU yumo ndani?
Ya uchawi tu, kwenda kulogana tu, wala haina sababu ya kuficha. Na mechi tunawaambia wajipange, tunakwenda kuloga kwa namna moja au nyingine.
Kwa ule ubora wa Simba swi hamna kitu tena sasa.
Nimesema jeshi linalokwenda kupambana kwenye mita 90 liko sawa sawa. Jeshi la nje ndio sisi.
Simba Sports.
Na siku zote Waswahili wanajua huwezi kula bila kuanza kufanyaje, kunawa. Ukimwona mtu anakula bila kunawa, anatumia mkono, ana shida. Hii mechi tumesema Kiswahili. Alphonse wametangaza wakakalia ndimu, sisi tunatangaza watu wakakalia vitunguu sasa. Kumbe vitunguu navyo vinakubalika kwenye uchawi. Alphonse mwenyewe, nyinyi waandishi mashahidi, mlikuwepo kwenye place yake, amewaambia wanayanga kwamba jamani, mtu mwenye uwezo kukalia ndimu afanyeje? Na sisi tunabadilika, kama anakwenda kukalia ndimu, sisi tunakwenda kukalia vitunguu. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Inasaidia nini Mikoi KISUGU?
Inshallah katika imani vinasaidia. Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani vinatambua uchawi upo. Kama uchawi upo, nani anatakiwa kuutumia? Sisi tuliusahau kuutumia, sasa ndio tunaanza kuutumia. Tukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa shiriki ndio imefanya dabi ya
Shiriki ni jambo lingine. Shiriki ni kumshirikisha Mungu. Kuna muda mwingine uchawi unakwenda kumuomba nani?
Mungu.
Mungu. Shiriki ndio umekatazwa. Sisi tunajua katika lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina hatutaki huko, hatuendi huko sisi.
Sasa
Hatuendi kumshirikisha Mungu, sisi tunakwenda kumuomba Mungu. Kwa hiyo kumuomba Mungu kuna namna. Shehe upo?
kwa hiyo uchawi ni tofauti na shiriki.
Uchawi na tofauti na shiriki kabisa. Shiriki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu jambo ambalo amelikataa Mwenyezi Mungu, kumshirikisha na kuingia katika moto. Yaani kumshirikisha maana yake kuto kumwamini yeye, kwenda kuamini vitu vingine.
Kwani hapa mmefanyeje hapa?
Sisi tunachofanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, wewe ndio umekiumba kitunguu hichi. Kwa kupitia kitunguu hichi Mwenyezi Mungu sisi tunakuomba ukibariki tukafanikiwe. Sio dhambi.
Ndio ambacho Simba tunakwenda kufanya.
Kwa nini usiombe kwa kupitia mpira ambao wanakwenda kuucheza uwanjani?
Wewe sasa kila mmoja maombi ana staili yake shehe. Kuna mwingine anaomba amevaa kofia, kuna mwingine anaomba amevaa upara, yuko upara nani amenyoa upara, kuna mwingine ameomba atavaa kanzu, kuna mwingine atavaa kaniki. Kwa hiyo kila mtu namna ambavyo yeye anaamini kwamba kwa staili hii Mungu ataipokea dua yangu kwa wepesi, shehe, imeruhusiwa. Mbaya iliyokatazwa ni shirki shehe.
Mbona wanatupiga daruko mikono?
Hii mechi ya Kiswahili nasi tunakwenda Kiswahili Swahili. Kuna muda wana Simba lazima tuambiane ili mradi watu wafanyeje? Wastuke.
Sasa hii ya Uswahili Swahili hamkuliona kwenye bao 5-2 mpaka 1 mechi zote tatu.
Shehe, lazima nikwambie ukweli. Nikiri ndani ya nafsi yangu wana Simba wananisikia. Kwa siku mbili hizi Simba tulikuwa tunacheza mechi sana kizungu. Mafanikio yalitusaulisha asili yetu. Mafanikio yalitutoa kwenye mstari wetu. Tumekaa chini tumetafakari. Kwa nini inakuwa hivi? Tukagundua kwamba hizi mechi za Kiswahili zinahitajika kucheza Kiswahili Swahili, nasi tunaingia Kiswahili Swahili. Wakichinja mbuzi sisi tunachinja kondoo.
Lakini
Wakichinja kondoo sisi tunachinja ng'ombe. Wakichinja ng'ombe tunamaliza kuchinja ngamia, tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kauli ya Almas Kasongo mwanzo kabisa kabla ya ligi kuanza alizungumzia masuala haya, na wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao wanaunga mkono kile alichokizungumzia. Sasa vipi leo unakiuka kwa kuanza kuzungumza mambo ya imani ambazo sizo sahihi?
Mimi nafikiri wao kumuelewa Kasongo. Kasongo yeye alichokataza kwenye eneo lake. Eneo la Kasongo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Na namwambia Kasongo kama kweli mtu akionyesha imani tofauti katika uwanja wake amhukumu kwa mujibu wa kanuni. Mimi nafanyia nyumbani Mkugilo. Sasa Kasongo ananihusia nini Mkugilo? Ataniona wapi?
Kwa hiyo hii ubaya ubwela, ubaya wenyewe watu wanaenda kukalia ndimu na vitunguu.
Mungu ya Isaka, Mungu ya Yakobo. Tunakwenda ubaya ubwela na Simba wote lazima wabebezana, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani. Hakuna kauli nyingine. Twende kwenye spirit hiyo. Twende kwenye msimamo huo. Kama wao wameshatangaza vita, sisi tubebe silaha tuingie barabarani, tusipige kelele na silaha zetu. Kuna tunaua toto toto. Wao si washasema? Alphonse kashasema. Aliwaambia juzi na Yanga wenzake wakalia ndimu akusema hapa mbona unisupport unakaa kimya? Alisema akusema.
Sasa mimi nakusupport nini?
Sasa kama yeye alisema, sisi kwa nini tusiseme?
Mkalie vitunguu.
Wakija na chumvi ya unga, sisi tunakuja na chumvi ya mawe.
Ubaya ubwela. Hii dabi umechachuka kaka. Nilikuwa sijategemea kama kuroga kunasaidia.
She, wana Simba wakachukua tu tiketi tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waje na spirit ya kwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani wetu, waje na spirit hiyo. Kama wanajeshi tunategemea 11 wanakwenda kupambana jasho na damu kupata point 3. Kwa nini sisi nje ya uwanja tusipambane?
Sasa kupambana kunatokea vipi? Ushasema unaroga shehe.
Sasa kwa nini kupambana kwenyewe kwa wetu na bunduki bana, shot nani? Shotgun.
Kuroga umesharoga. Sasa unataka wapambane nini? Wewe subiri matokeo.
Waje kushangilia, waje kuongeza vibe, wasije kuwa watabiri wala wasije kuwa wachambuzi.
Sasa wewe mwenyewe utabiri
Tunakwenda sisi kwa washangiliaji kushangilia mwanzo mwisho. Tunakwenda na ubaya ubwela, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani. Wametaka watatupa, hawakutaka watutupa. Na tipu tutachukua hata kwa nguvu. Nendeni mkawaambie.
nguvu zipi sasa?
Tunajua sisi hata kwa nguvu tunachukua point 3 lazima tarehe 19.
Hii dabi kiboko.
Hakuna kubembelezana tena.
Hii ya safari hii,
Hakuna braza.
hii kiboko kaka.
Yaani hii tumeamua ujue wana Simba. Na tumesema liwalo na liwe.
Kwa hiyo unakubali mara zote tatu Young Africans alizokufunga alikuwa ni bora na bado ubora wake upo vile vile.
Subutu. Bwana nikupe story ndogo kwetu kule Mkugilo sasa hivi maendeleo yapo.
Niliona juzi
Wazee wetu wamekubali kuondoa maduka, kuondoa magenge, wazee wetu wameondoa. Sasa hivi kutoka zako Dar es Salaam unanyosha tu Mkugilo dakika 45. Maduka, magenge yote watu wamefanyaje?
umeondosha.
Safi, barabara imepatikana, maendeleo yapo shehe.
Hivi unaweza ukalalamikia chakula kibaya pasi na kumwambia mpishi?
Yeye inawezekana kwa sababu hata kama harufu uisikii unaweza kusema chakula hiki kibaya. Lakini asili kabisa mpunga kutoka kule bora kupata unaitwa kutoka kwetu Rufaa Bibaso Road. Ukiwa jikoni peke yako nakwambia leo mpishi kautengeneza vizuri kwa namna ambavyo unavonukia.
Mikoi KISUGU.
Yes kaka.
Simu zinaita ndo kamati. Atakuwa tusikie kaka.
Mungu hivi leo juma ngapi?
Leo Alhamisi kaka.
Kesho
Ya Mjuma.
nitafute Jumamosi kabla ya mpira, kuna jambo nataka nikwambie.
Jumamosi kabla mpira mchezo itakuwa ni saa 11 jioni, saa uwanjani.
Kabla ya mechi. Basi wewe nitafute saa 9 na dakika 45.
Saa 9 na dakika 45. Kutakuwa kuna nini hapa?
She, mbona haraka?
Yaani tunataka tujue.
Yawezekana kuna watu wasilete timu uwanjani katika ubaya ubwela wewe.
Kaka. Yaani Young Africans hii isilete timu.
Hivi una habari wameandika barua nane kwa Kasongo kuomba mechi isogezwe mbele?
Wanachama
Una habari kwamba wameandika barua zaidi ya 8 kupeleka kwa Kasongo kwamba mechi isogezwe mbele?
Pacome Zouzoua.
Nasema hivi, una habari hiyo au una habari hiyo?
We Maxi Mpia Nzengeli unamuonaje? Anajiita askari wa Yesu yule.
Askari wa Yesu anajulikana. Alikuwa Yakobo, alikuwa Yohana, alikuwa Matayo, alikuwa Luka, au maskari wa Yesu.
Naye ni miongoni mwao. Naye ni miongoni mwao.
Katika sana ashara 12 hayumo shekhe, labda mpachikao 13.
Maxi Mpia Nzengeli.
Hayumo.
Wanamuita Mbappe wa Kongo.
Maaskari wa Yesu nimekutajia akina Luka, akina Zebedayo, akina Filipo, hao ndio maaskari wa Yesu sana ashara 12. Huyo 13 unampata wapi?
Si ndio huyu zama hizi Maxi Mpia Nzengeli?
Wa kwako yule kiswa Yesu. Yesu alipewa 12 ndio wanajeshi wa kumlinda. Akina Paulo, akina Petro.
Ukisikia Mbappe hivi, ukisikia Mbappe wa Kongo nini unajisikia?
Mimi siwezi kujua. Mizani wewe umetamka, labda wewe ndio unaweza kujisikia jambo lote. Mimi siwezi kujua. Mimi najua tarehe 19 tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mwamba wa Lusaka kwa
Mechi ya Kiswahili na tunakwenda kucheza Kiswahili Swahili. Lakini nimekwambia jambo moja tu. Kwetu Mkugilo baada ya masaa 4 mama sasa hivi amefanya mambo. Nusu saa tunafika maduka magenge tumeondoa, tumeweka maendeleo.
Hivi ngao ya jamii Clatous alicheza Mwamba Lusaka.
Sijui mimi nishasahau. Mimi nakumbuka tarehe 19 tulitoka katika reli. Tunakwenda na ndimu zetu, tunakwenda na mayai yetu, tunakwenda na ubani mashtaka, tunakwenda na ubani maka, tunakwenda na mibuyu, tunakwenda na milimpoli, yani kila kitu tunakusanya na kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo KISUGU, hii mechi haina ufundi, hata benchi la ufundi lisipokuwepo Simba inashinda.
Ufundi tunamwachia kocha, sisi sio mafundi. Ufundi atamaliza yeye, sisi tunamaliza na huku. Kwani wewe unaposikia mechi ya Kiswahili tunakwenda Kiswahili Swahili, mbona unaumia?
Kwa sababu
Na nyinyi kwenye press waandishi mlikuwa mbona mkumuoji siku ile yule Alphonse wakati anasema?
mimi sikuwepo, ningekuwepo yaani sikuwepo, ningekuwepo.
Lakini ulimsikia? Ulimsikia kumsikia?
Alphonse nani? Alphonse nani? Saidiane mikono KISUGU.
Si yule msemaji wao Kizuruda anakwenda mbele kama anarudi nyuma.
Ndio anaitwa Alphonse.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, endelea kunipa venje.
Alikama unamuita Alphonse?
Ali mimi shehe. Kuna Ali na kuna Alphonse, ni vitu viwili tofauti.
Kaka yule anaitwa Alikamwe kaka.
Sasa unasema wewe, mimi nimesema Alphonse.
Wewe unaitwa Ali Mikoi.
Mimi naitwa Ali Mikoi. Kwani hakuna majina ya Alphonse?
Sasa yeye haitwi hivyo.
Nani huyo?
Unamkosea heshima kaka.
Mimi nimesema Alphonse, kwani kumbe Alphonse ni Alikamwe kumbe?
Wewe umesema kwenye press ya Alphonse. Sasa Alphonse watu watapata matatizo.
Waandishi, kama mna pressure na mapenzi na hizo timu, msije tarehe 19 mtakuja kufa na pressure.
Sasa mimi nauliza.
Half time kuna mtu kashachukua za kutosha.
Mimi nauliza
Half time.
KISUGU. Sawa, mimi nauliza KISUGU.
Kama mna pressure msije. Tuna jambo letu sisi.
Sawa KISUGU. KISUGU mimi nakuuliza.
Wakati wa kulipa madeni umefikia.
Sawa KISUGU. Kuroga umeroga, sawa, unazungumza swala la Kiswahili. Umeroga, unaingia uwanjani alafu unapigwa. Itakuwaje KISUGU?
Che, katika mechi ambayo tunaingia na evidence, hatuna pressure. Tuna hakika kwenda kuchukua point 3 hii.
Hii hapa.
Kwa maandalizi namna ambavyo Mwalimu Fadlu alivyoandaa timu yake, na kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba tunajipanga juu ya hii mechi, na namna ambavyo tumestuka kumbe hii mechi ya Kiswahili inatakika ichezeke nini? Kiswahili Swahili. Njoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama una pressure usije.
Kwa nini uwe na pressure?
Na inawezekana kuna watu wasitie hata timu. Kwani mara ya kwanza watu sio walikimbiaga? Kipindi kile kina Swanidi Chuja timu ilikuja pale. Hakuna kona. Au kipindi kile kaka wewe bado.
Mikoi KISUGU. Hazipo records ambazo hata Simba pia alikimbia.
Nani?
Wewe hauna.
Anipe, nipe.
Ile ya Young Africans kapewa bao 2 na alama 3 kaka.
Mwaka gani?
60 na kitu kaka.
Umeona sasa? Sisi hatukukimbia, sisi tulikwenda kucheza mechi. Refari akiwa Hafizi Ali, wewe wakati huo bado bwana, soma miaka 80 mwaka 90, ilikuwa 91 92 sijui ile. Hafizi Ali kwa katikati anamwambia Mwameja kama mimi filimbi nayo nyinyi lazima mfungwe. 45 minutes hakuna mtu aliyefungwa hiyo.
Sisi tunawaambia, Mohamed anawaambia kama mlipanga Yanga lazima achukue ushindi, basi sisi wache tupumzike, msije mkatumiza. Sisi hatukukimbia mechi, tulicheza hiyo. Dakika 45 tunakuja kuambiwa tukafanya maamuzi. Wakati huo pointi 2 chaka sio pointi 3.
Hiyo 60 na ngapi? Hiyo 60 na ngapi sikuwa nimezaliwa. Mimi nasoma historia tu.
Basi nenda kaambia historia waangalie vizuri.
Kwa hiyo hili swala lipo kwa wote.
Sisi hatujakimbia shehe. Sisi tumecheza mechi. Waliokimbia Yanga watu wana tiketi zao, taarifa zinakuja Yanga leo hawaji. Wako Kinondoni wachezaji wanapiga masanga tu.
Na kuna hii mlikuja ila mkadelay.
Hivyo.
Hivi karibuni tu hapo umesahau mechi saa 11 mambo yakawa tofauti, watu wakaondoka vichwa chini.
Sisi na wao nani alikuja uwanjani?
Tukumbushe.
Sisi na wao nani alikuja uwanjani?
Tukumbushe KISUGU.
Sisi na wao nani alikuja uwanjani?
Wote walifika uwanjani.
Sisi tulifika saa ngapi?
Wote walifika uwanjani.
Nani alianza kufika?
Tuambie, tukumbushe.
Nani alianza kufika? Unajua, ngoja niwaambie, kuna muda wengine waandishi wafundisheni watu waweze kujua.
Ndio tunaelekezana hapa.
Sisi uwanjani tulifika kwenye muda mwafaka. Yeye haikuja kuja katika muda ambao sio nini? Sio mwafaka, alikuwa analazimisha muda ndio utakaye mechi ichezwe.
Na wote mlifanya warm up.
Sisi tulianza. Waamuzi walikuwa kwenye muda gani? Wako sisi au kwao? Na ukitaja hapo nakupa ofa 20,000. Ninavyokujua wewe mimi ndugu yangu Jafet, ukitaja hapo unakula pauni.
Yaani unanibeba kama vile
Waamuzi wakati timu zote zinafanya warm up, waamuzi walifanya warm up muda gani na timu gani?
Warm up ya waamuzi inatakiwa iwe muda wa mchezo.
Wakati wanafanya muda wa mchezo, waamuzi wako uwanjani katika uwanja Benjamin Mkapa, walikuwa wanafanya warm up na timu gani ilikuwepo?
Nikumbushe.
Nikukumbusha mimi tena na mimi nishasahau.
Nikumbushe KISUGU hapo. Bana, maliza na wanasimba, maliza na wadau, maliza na wanachama. Tarehe 19 ni ya kwenu, game ni ya Simba Sports nyumbani. Dabi siku zote imekuwa na mvuto wa aina yake, imekuwa na tambo nyingi kabla ya dakika 90, lakini mara baada itategemeana nani atakuwa ametoka na matokeo chanya. Mikoi KISUGU, lipi unalo la kuzungumza? Pengine furaha yako ikaendelea au ndio ikawa ina ukomo wake hapa?
Moja tu niwaambie wana Simba, tiketi bado zipo. Na hii mechi ya kwetu, na sisi ndio wenyeji hii mechi. Itakuwa jambo la ajabu sana kwa ubora wetu kama mashabiki, kwa sifa yetu kama mashabiki na mapenzi ya timu yetu, tukikosa kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikubwa ni kwenda kuchukua tiketi. Inshallah Mwenyezi Mungu akiamsha na afya njema, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakika waje na spirit ya kuona namna ambavyo tunakwenda kufanikiwa juu ya game, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutapata point 3 dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans.
Tuseme inshallah.
Inshallah.